Wanaume wengi wa Kitanzania hawajui kufanya mapenzi. Wengi hamjui kufanya mapenzi, hamjui kufanya mapenzi. Na mnajua Lili anawafundisha, mshukuru Lili, do what you do man. You're doing the best my friend. Yes. Wanaume wengi wa Kitanzania hamjui kufanya mapenzi, hamjui. Uongo? Wewe unajua kufanya mapenzi? Unajua?
Hakuna mwanaume anayejua anayejisi.
Hakuna. Yaani nyie mmependa mputa mputa, ni mambo ya mputa mputa. Kwenda tena na nyuma ya kamera ndo kabisa unaonekana shangingi. Mtu ikisimama tunataka kumfujo. Tafikiri tuko vitu na.
Kwa Lili, by the way, ukipewa nafasi ya kuzungumza naye dakika 3 utamwambia nini?
Do what you do. Fanya unachofanya ndugu yangu. Kwenye haya maisha hakuna anayekulipia kodi, hakuna anayekununulia ugali. Namshauri nani? Mimi namlipia kodi. Mimi mwenyewe sitakiwi kushauriwa na mtu yeyote. Mimi nikitaka kumshauri Lili inabidi nije pale na kibunda cha milioni 50, milioni 100 nimwambie Lili, acha unachokifanya. She's doing what she's doing. Wanaume wengi wa Kitanzania hawajui kufanya mapenzi. Wengi hamjui kufanya mapenzi, hamjui kufanya mapenzi. Na mnajua Lili anawafundisha, mshukuru Lili, do what you do man. You're doing the best my friend. Yes. Wanaume wengi wa Kitanzania hamjui kufanya mapenzi, hamjui. Uongo? Wewe unajua kufanya mapenzi? Unajua?
Hakuna mwanaume anayejua anayejisi.
Hakuna. Yaani nyie mmependa mputa mputa, ni mambo ya mputa mputa. Kwenda tena na nyuma ya kamera ndo kabisa unaonekana shangingi. Mtu ikisimama tunataka kumfujo. Tafikiri tuko vitu na. Anawafundisha jinsi ya kufanya mapenzi. Yes, mtakuwa mlipe. Inabidi Lili yani uweke pale nini, uweke namba ya sadaka.
Naam.
You are helping a lot of these niggas out here.
Inawezekana Aslay pia alilipa vizuri.
Sikiza. Lili hajafanya hicho kitu.
Kwa pale wale wanasema oh, Aslay anataka aende.
Yule sio, muangalie, mimi namjua sio yeye.
Wewe video umebahatika kuiona?
Yes, nimeiona. Sasa jamani Ipo, sio yeye.
Kumbe kweli ipo.
Ndio maana nakwambia sio yeye. Video nimeiona, sio yeye. Yeah.
Sawa. Moja kati ya kitu ambacho binafsi kinaniumiza kama kweli sio yeye. Vipi kuhusu brand ya msanii mkubwa kama Aslay? Watu haoni kama wanaweza kawa naiharibu kama hicho kitu hakipo kabisa?
Kiki, aitumie hiyo kama kiki.
Apite nayo.
Apite nayo. Siku hizi watu wanalipa hela kupata kiki ndugu yangu. Aslay sasa hivi anatakiwa atoe miziki mingi sana, ametrendika, alikuwa ameshasahaulika. Amesahaulika. Sasa hivi Mbosso ndo anajulikana. So alikuwa sehemu moja wale. Sasa hivi Mbosso Aslay alisahaulika kabisa, na wakati ndo alikuwa ndo mkubwa kwenye kile kikundi chao, mkubwa na wanao. Uongo. Aslay ndo alikuwa anajulikana kuliko hata Mbosso. Sasa yes, yeye ndo alikuwa anatoka kuliko. Mimi nilikuwa namjua Aslay, mama sijui nini ya. Kwa hiyo sasa hivi Aslay is your time. Mungu amekuamsha, amka nalo ndugu yangu. Unaona unajifunika nini?
Kwa hiyo hatakiwi kukaa kulia.
Anali mtu mzima kwanza akilia nitamtandika vibao, analiaje upumbavu. Amke aenda ka shoot video. Shoot video. Mbona Mbosso anaimba matusi huko? Mbona kuna mtu anaimba matusi kama Mbosso? Sasa yeye ameyafanya nini ya trendi.
Okay. So atumie kama anavyotumia Lili.
Slay wewe.
Lili anaendelea na video zake na programu zake.
Yes, na aendelee. Aendelee sasa unajua.
Okay.
Yeah, it is what it is.
Aidha mimi nimeweza nikakwambia ICOME ile strong inakusweet sana, ina deserve kuwa pale.
Yeah.
Ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kuwa strong ICOME?
Ni rahisi, sio rahisi kuwa strong. Kwa sababu mimi nimeamua kufunga macho kwenye jamii. Jamii waga wana perspective zao wenyewe wanazozijua. Mimi I don't care how you look at me. Mimi kuna maisha niliyopitia, nilikuwa niko peke yangu. Unajua ukiwa una shida, ukiwa una shida hauonekani. Ukiwa tajiri ndo unaonekana. Ukiwa una shida hakuna, unakuwa transparent, yani unakuwa invisible. Lakini ukipata hela ndo unaonekana. Mimi kuna kipindi nilikuwa nina shida. Ulikuwa unatembea barabarani hakuna anayekuangalia. Hakuna anayekuangalia. Najua kuwa mpweke kukoje. Najua kuwa peke yangu kukoje. Nobody give a damn about you. Kwa hiyo mimi waga naishigi maisha yangu nikiamua hata kuuza figo it's me, kwa sababu najua kuwa peke yangu. Nimekaa peke yangu ndani ya miaka 7. Nikisema peke yangu hakuna mama, hakuna baba. Kuna scenario ilitokeaga mimi na wazazi wangu, we were not good, mimi na kiburi changu, nikaja da nikajua maisha ndio maisha, we nilitandikwa. Lakini Mungu alikuwa ananionyesha pale, this is how. Hii ndio maisha yalivyo, ukiwa hauna uonekani. Lakini nilianza kupata vijisendi, vijisendi, nashangaa marafiki wanakuja. Mimi nimeanza kupata marafiki baada ya kupata ile kujua kwamba naweza kuvaa nguo fulani nini. Lakini before nilikuwa mpweke. Kwa hiyo kakaangu, hata wewe usiangalie jamii inavyosema. Jamii wako rahisi sana kukujaji, lakini kukusaidia ukiwa unahitaji pesa hawako. Kwa hiyo mimi I don't Chochote kinachotokea mbele yangu nitafanya. Hata kama Aslay anaweza kuniambia tukashoot video, tutaenda.
Kwa hiyo unampa offer video.
Na power.
Sasa hii itakuwa ile live kabisa uhalisia au ya wimbo?
Hii, kwani video gani? Nimesema ya wimbo. Kwani unadhani video gani?
Najua kama ile ile.
Hapana, ya wimbo jamani, mimi nampenda Mungu, kwa hiyo siwezi fanya ujinga.
Kabla sijamaliza, mimi binafsi napenda kumweleza mtu uhalisia. Siwezi nikawadanganya mashabiki kwamba mimi nakujua sana.
Yeah.
Sikujui na sitaki kukujua kwa sababu na haitakiwi pia nikujue kwa sababu vile ninavyokuheshimu, ninavyopenda unachokifanya, natakiwa nipende hicho unachokifanya.
Na utaka unijue.
You deserve happiness. You still beautiful.
Na blush.
Hapana, yeah. Of course mimi nakueleza ukweli. Si lazima kuamini ama kutoamini, itabaki kuwa ni maamuzi yako na ni haki yako ya msingi. Lakini bado ni mzuri, una mvuto na unastahili kupendwa. Sitaki kukuambia lini upende, lakini una nafasi ya kuruhusu moyo wako kupendwa regardless umeumizwa kiasi gani. You deserve happiness. Do you think unaweza ukawa very happy while you are alone?
Yes, I can. My dream, happiness yangu mimi nataka kusaidiaga wasichana mimi kuna kipindi nishavaaga, nilikuwa sina hela, nilikuwa navaa vitambaa wakati niko period. Wasichana wengi shuleni wana hiyo shida ya period. Mimi lengo langu moja, my biggest happiness, nawaambia Mungu, kabla hujanichukua, nataka ni succeed kusaidia shule hata 20 au 30 Tanzania, kama ikiniweza hata wakati huu. Nimeshasaidia sana wasichana kuwapa pedi shuleni, nakaaga nje, sitaki kumpa mwalimu. Na wasaidiaga, naona wakitoka nawapa. Mimi birthday yangu waga napenda kusaidia pads. Tanzania yetu ina shida ya wasichana kuvaa pads, hawana hela ya kununua pads. Pads ni shilingi 2500 kila mwezi inatokea, sio kila mzazi anaweza kumudu. Kwa hiyo mimi waga natamani happiness yangu mimi sio mapenzi ndugu yangu, nimevuka huko. Kwanza mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa nataka kuwa sister. Yes, na nimesoma mission, nimekaa mission.
Mtu wa seminari
Yes, ikatokea vurugu kati yangu mimi na mama yangu kwa sababu nilikuwa nataka kwenda Nigeria, mama yangu akakataa, ndio mimi nikajaga Dar. Ndio ilikuwa chanzo cha kuja Dar. Sikutaka. Na nimekuja Dar, nimemaliza A level, nimekuja Dar. Nilikuwa niko bikra kabisa. Yes, na nilikuwa nataka kuwa nun, ndio one of my biggest dream. Nilikuwa nataka kuwaga sister. Kwa hiyo mimi mapenzi sio one of the things that I want. Hata mtoto sio one of the things that I want. Narudia tena hii. Naona nishaujuaga mara kwanza nikaongea mtoto sio kitu, sio tegemeo langu. Nitakuja kuadopt. Mungu akinisaidia nitakuja kuadopt hata mtoto wa Kichina.
sio lazima umzae.
Nataka mtoto wa Kichina. Na adopt mtoto wa Kichina. Watoto wa Kibongo hata sura zenu hazivutii. Hata katoka Kichina wanashikashika mashavu yale yale.
Sababu Mchina mtoto mmoja mzazi mmoja utampata.
Wow, wewe Wachina kuna mtoto mmoja, Wachina kuna watoto. Yes, wako watoto kibao.
Au sio?
Yeah, so nataka mtoto wa Kichina, Kithailand huko. Kaadopt katoto nakaleta. On my 50s tayari nimeshakuwa very wealth, big money.
Mwenyezi Mungu akujalie hayo. Ndugu mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Strong ICOME. Of course she is strong. Chochote ambacho mimi binafsi sijakuuliza wala hatujakizungumzia, lakini unatamani shabiki yako, mtu anayekupenda na anakufuatilia akifahamu kuhusu wewe, chochote ambacho unahisi hujakizungumza na unatamani kushare unatamani kushare na mashabiki zako.
Anifahamu kuhusu mimi? Ama kushare. Sali. Salini ndugu yangu. Unajua watu wanavyotudanganyaga wanatuambia kwamba Mungu anaenda na mtu fulani. Wewe unajua wadhulumati wangapi bado wanaishi na wanaendelea kufanikiwa? Si wengi. Kwani Mungu hawaoni? Sali. Sali. Na ukisali sali kwenda kwa Mungu, usisali zile sala zetu za kukrimisha. Mwambie Mungu what you need. Mungu waga anajibu, lakini be specific. Mwambie Mungu unataka nini. Mimi waga napenda kumwambia Mungu nataka pesa. Nipe pesa, nishajua nipe pesa. Nipe pesa, nipe amani. That's what I want. Kwa hiyo be specific, Mungu, mwambie Mungu nataka, usiende usikunje kunje kona. Mwambie Mungu nataka nini, anajibu. Na anajibu kwa wakati, hachelewagi. Anajibu na atakupa comfort ile wakati wa kusubiri, atakupa comfort ya kusubiri. Yaani ukimtegemea Mungu ndugu yangu hauaibiki hata siku moja. And that is me. Siaibikai na siamini kama kuna siku nitaaibika kwa sababu naimtegemea is the most highest. Allah. Yeah, Waislamu wanamuita Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nampenda sana. Yes. Kwa hiyo kama shabiki yangu au mtu unaniangalia, sali mwanangu, sali. Mnyamwezi waga anasali.
Mbona Kanye West anavyompenda Mungu? Yes, imani ni kubwa kuliko chochote. Usidanganyike. Usidanganyike kwenye makanisa kutoa sadaka, na sadaka yako ni kumsaidia mtu asiyojiweza. Ukimsaidia mtu asiyojiweza, kesho yake Mungu anakupa maradufu. That's what's up.
Nadhani nikiongeza lolote hapa nitaharibu wewe shabiki yake, lakini mtu yeyote ambaye unaitizama hii video, sali sana. Si maneno yangu, ni maneno ya Strongicome. Anatueleza na kutuweka wazi kabisa. Kipi unatamani kukifahamu zaidi kuhusu yeye? Niandikie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Lakini nini maoni yako juu ya haya mengi aliyozungumza ambayo naamini kwa namna moja ama nyingine yana faida kwako wewe na mimi pia.